Wewe kijana. Habari ya leo kijana.
Ah, salama bosi.
Hivi nikuulize kijana. Unajua nimekaa kaa hapa sana kidogo na nimekuona unafanya hii kazi ya kuokota hizi maplastic hapa. Sijui kama hii kazi inakupendeza.
Siwezi sema kwamba inanifurahisha, lakini ni hali ya maisha. Lazima nipambane. Unaona kama sisi vijana tusipojituma, watoto wetu watakula nini ama wajukuu wetu tutawaambia nini tusipojituma sasa hivi? So ni hali ya maisha tu najituma.
Inakaa kazi ngumu hii. Samahani hata sijakuuliza jina. Jina lako nani kijana?
Mimi naitwanga Kiondo tu.
Kiondo. Ni vizuri sana kucommit Kiondo. Sasa nikiweza kupea kazi ingine unaweza fanya?
Sasa hapo ndo naweza furahia. Kwa maana hata kwamba nafanya hii kazi sio kwamba napenda. Mimi naweza tamani hadi kufanya kazi na mimi nivae nipendeze kama unavyopendeza wewe.
Bas, napenda vijana kama wewe. Sasa mimi hapa venye unaniona niko na kampuni moja inaitwa TK Company. Iko tu hapa, sijui kwa nikidhani ushaisikia, ni kampuni famous sana, watu wengi wanaijua. Ningependa nikupee kazi huko.
Hiyo kampuni na nilishawahi isikia. Lakini nikikuja kujua storia yake, ni watu ambao wanapenda kuvaa suti, alafu wanapendanga, yani ni kampuni ambayo iko watu wenye wako hapo wako na degree. Mimi hapo unaponiona sijawahi soma, sina hadi chekechea, sina darasa la kwanza. Nitawezaje huko kwenda kufanya kazi huko kweli bosi?
Usitie shaka. Hii TK Company mimi pale mimi ndo big boss, boss man himself, ya? Na nikisema unaweza fanya kazi pale, kitu yote yenye mimi naongea pale inaenda. Wewe ni wewe uniambie tu kama uko tayari kufanya kazi, tunaweza enda hata saa hii, saa hii, saa hii. Sijui kama uko tayari kijana.
Bosi, hadi uniambie sasa hivi, mimi niko tayari kabisa kuvaa kama wewe, niko tayari kuwa big boss. Mimi tunaweza enda hadi sasa hivi.
Napenda vijana kama wewe. Wewe naona ni kijana unapenda kujituma kabisa. Sasa usitie shaka, tungeenda saa hii lakini kampuni yangu iko mbali kidogo ya. Wewe nilitaka kufanya kazi headquarters kwenyewe. Lakini bahati mzuri niko na mali kadhaa hapo unaweza lala kwanza leo. Kisha asubuhi safari mpaka kampuni. Sasa haya twende basi, twende nikuonyeshe penye tunaweza enda. Alright Kiondo, as you can see, hii yote ni mali yangu hii. Welcome to TK Company. Na mimi husema mimi hupenda new talent. Yeah, good morning, good morning. Mimi hupenda new talent. Usiogope. Hapa by the way watu wote wananiheshimu hapa. Nikikohoa kila mtu anastuka, unaona? Good morning, good morning. Na ningependa na appreciate sana kukua kwako hapa. Najua unashangaa kwa nini. Unajua hapa mimi sihitaji mtu amesoma sana ama sijui good morning.
Oh.
Ama sijui mtu amefanya nini, hapana. Mimi naamini ya kwamba naweza kuza talanta kutoka chini kabisa, unaelewa?
Oh.
Good morning, good morning. So hao wote ni wafanyikazi wangu. I think watakuwa workmates wako. Ushaifanya kazi na watu wengine, si ndio? So unajua kufanya hiyo haina shida brother. Tutakufunza, we'll do some team building na vitu kama hizo, unaona? So usikuwe na tatizo kabisa. Unajua wazungu sema kitu moja. If you don't make money, you don't make sense. Unasikia? Sasa hapa mimi naamini kwamba this is a money minting plant, unaona? Hapa tunafanya kazi ya kuunda pesa kabisa. Sawa? Twende nikuonyeshe around, yeah? Kiondo. Wacha nikukaribishe kirasmi. Hii ndo TK Company, okay? I just want you to feel at home. Just take a minute, yeah? Breathe in. Breathe in a minute. Unasikia hiyo? Hiyo ni arifu ya kitu inaitwa success. Hii ofisi watu wengi wameunda pesa hapa, sawa? Na ningependa kukaribisha sana. Keti, keti ujienjoy, yeah? Just feel at home.
Lakini samani bosi, itakuwaje kufinya hizi mashine na mimi mwenyewe hadi sijasoma, sijasomea hizi vitu?
Usio na tatizo Kiondo. Kama venye wanasemanga, you should never tense. Penye mimi niko, never tense, yeah? So hapa kuna msichana mmoja pale, nataka akuje. Atakufunza jinsi ya kutumia hizo vitu zote, Microsoft, Excel, kila kitu, sawa? Ndo kazi yako iende vizuri kabisa, usiwe na wasiwasi.
Okay. Bosi, kweli nimeshukuru sana sana sana. Na imani kwanza nitajua kwa sababu najiamini hivi kinamna fulani hivi. Sasa asante sana.
Hiyo ni smart sana. Mimi hupenda mtu anajiamini. Kufanya kazi na watu kama hawa ni kazi mzuri sana, sawa? So sidhani kama kuna kitu lingine, si ndio? Wacha mimi niingie kazini. Tutaonana baadaye. Ukiona shida yoyote usiogope kuja pale ofisini, sawa?
Nilikuwa kwa ofisi. Bosi ameniweka kwa ofisi. Lakini nimeenda kufinya tu hivi. Nikapata kuna damu. Haiko sawa.
Mambo.
Poa.
Ah, unaendeleaje hivi?
Mimi niko poa.
Kazi nakupelekaje?
Kazi sahii ni vizuri sana, namshukuru Mungu.
Ah, nilikuwa tu nakusalimia.
Sawa. Fei, kuja kwanza kidogo. Cha kwanza naomba unisamee kwa kuwa naweza kuwa nimekukosea, but niko na maneno mawili matatu nataka kuzungumza na wewe. Sijui kama utakubali nikuambie ama utakupata shida.
Niambie.
Okay. Cha kwanza niombe msamaha. Cha pili nisiongee sana. Mimi nilitokea kukupenda. Nahitaji mpenzi wangu.
So unajua mimi ni mse napenda surprises. Sasa wewe ukiniambia ukuwe mtu wangu, naona haiwezi make.
Usijali kuhusu surprise. Sawa. Hiyo ni majukumu ya mwanaume. So hata kama uniambie sahi kwanza nikupatie surprise, niko tayari.
Uko serious? Basi nisaidie na hii.
Hii nakumbuka nilipewa na mamangu. So inakuanga ngumu sana, lakini aliniambia nimpatie mwenye nampenda. Lakini kwa sababu nakupenda mimi niko tayari naweza kupatia.
Nipatie. Asante.
Sasa unaenda bila kunipatia jibu kweli?
Oh, acha nifikirie.
Lakini promise kama utanikubalia.
Nakukubali.
Sasa nitashukuru.
Leta yenye uko nayo.
Nini hiyo?
Umesahau mimi naona mbali. Leta yenye uko nayo.
Boss alisema tumpelekee, mimi nampelekea kusema tukupe.
Nipe hiyo pete. Ukinipatia utakuwa assistant wangu. Hii pete unajua nguvu iko nayo. Na hadi tukiwa nayo tunaweza konka hii kampuni tukiwa wawili. Na tusiangamize huyo boss.
Shika, lakini boss alikuwa amekataa.
Kuja twende.